Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni ameweka mkazo zaidi kuhusu marufuku ya maandamano nchini, akisema serikali haipo tayari kuacha kufanya mambo ya msingi na kufuatilia watu wachache anaodai wana nia ya kuvunja amani ya nchi. Naibu Waziri Masauni ameyasema hayo leo Dar es Salaam akizindua vituo vya polisi vinavyohamishika kutoka eneo moja hadi jingine. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa vituo vya polisi vinavyohamishika, Mhandisi Masauni amesema kwa sasa hawatamvumilia mtu yeyote anayejaribu kutia doa usalama wa nchi.
Kamwe serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na vyombo vyake vyote hatutaruhusu mtu yeyote atutoe katika mstari ama ajenda ya msingi ya maendeleo ya nchi hii. Utasikia wengine sijui katekwa alafu anasingizia polisi. Sasa kama kuna wapuuzi wawili watatu, mimi nasisitiza tu. Hili limeshasemewa sana, lakini alisisitiza tu. Na jaribu aone.
Kuhusiana na vituo vya polisi vinavyohamishika, Naibu Waziri Mhandisi Masauni amesema vitasaidia kupunguza uhalifu kwa haraka zaidi, lakini pia kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi.
Madhumuni yake makubwa hasa ni kuvitumia katika maeneo yaliyokuwa mbali na miji ambapo si rahisi sana kuweza kupeleka vituo vya kudumu.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa pamoja na kaimu kamishna wa udhibiti usimamizi wa mipaka wamesema eneo lingine litakalonufaika na vituo hivyo ni udhibiti wa uhalifu katika mipaka ya nchi.
Kinachokwenda kufanyika leo ni mwendelezo wa kulijengea uwezo Jeshi la Polisi kanda maalum, na kipekee sana leo tumelenga mkoa wa kipolisi Kinondoni, ili vituo hivi viweze sasa kuanza kutumika, na vitatumika kwa kadri ya maelekezo wapi kuna uhalifu kwa wakati gani. Ndio maana ya mobile police station. Uhalifu wa mahali ukipungua, kuna uwezo wa kukihamisha kikaenda kutoa huduma eneo lingine.
Mikoa kama 13 na mingine ya kusini ndio tumelenga hasa kuweka vituo vya namna hii kama vilivyotengeneza vituo vya polisi ili kujaribu kurahisisha upunguzaji wa ile biashara ya wahamiaji haramu na wahamiaji magendo.
Jumla ya vituo 6 vya polisi vinavyohamishika vimezinduliwa kwa majaribio jijini Dar es Salaam katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, kutokana na mkoa huo kuwa na historia ya uhalifu zaidi ikifuatiwa na mkoa wa kipolisi Ilala. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.